Pata ajali nikiwa kwa barabara nikitembea mwaka wa 2019. Pata ajali bahati mbaya, tulikuwa nikitembea kwa barabara, jamaa akanigonga. Nikajaribu kwenda kwa matibabu, nikaja Coast hapo nikatibiwa, nikawekwa bando, lakini muda si mrefu ikawa mkono bado haujakubali. Nikaendelea hivyo, nikakaa mpaka saa hii, tukajaribu kufanya matibabu, haikuwezekana mpaka ilikuwa mwaka huu wa 2021 ndo nikaja hivi. Nashukuru nikapata matibabu mazuri. Jana nikaingia kwa operation, nikafanyiwa, nikawekwa chuma.
Sasa mwanangu alipata ile ajali ya Honda, nikaenda na hifadha, akatibiwa, siwezekane, kaja Lamu, Lamu mpaka nikaja kunu Jenerali, tusipate matibabu, tukarudi kaangalia maskini kamba 80,000, 80,000 sina la kutoa, ndio karudia nyumbani, kaishi na mwanangu hivyo hivyo mpaka ndio mwezi wa Shabani katokea yule Ahmadi Muhammad Bunu, ndio alipomwelezea ndio akasimamia kumfanyia mwanangu matibabu.
We had a patient that had come all the way from one of the islands in Lamu. It was an interesting case because the guy had a fracture in his humerus, this part. I'm told about 3 years ago. The x-rays seen and everything, we decided, yes, we will go with it because he's the breadwinner of the house. Let's help this man. It was not a very easy one. Interestingly, we did it and it was very successful, thank God. So I have gone to see him, he's all smiles and we are happy. We managed to straighten that hand, we managed to fix it because what he had was what we call pseudoarthrosis, like it forms a fake joint. So the hand here in the middle, it was plain for 3 years. But now he's got his good hand back. We believe it will be good for his family.